Mwana Hasbilioni, hii inakuwa ni kwa mara ya kwanza mwanamuziki Diamond Platnumz amepata nafasi ya kuweza kuingia studio akiwa na gwiji wa mziki kutokea nchini Kongo, namzungumzia Fally Ipupa, lakini pia akiwa na mwanamke mwimbaji hatari sana kutokea nchini Nigeria ambaye anaenda kwa jina la Simi. Wameweza kupata nafasi ya kuweza kukutana wote studio kwa ajili ya kuweza kutengeneza ngoma mpya. Mimi baada ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kukutana na hii video ambayo inawaonesha wawili hao wakiwa wako studio, nikalazimika kuileta chap sana kwa ajili ya mwana Has_billion ili aweze kuona namna ambavyo wanapambana kuhakikisha kwamba game inazidi kuchangamka zaidi. Unahisi nani atafunika baina yao, ukizingatia ukubwa wa Fally Ipupa ni mzito sana, lakini pia ukitazama namna ambavyo anafanya mwanamke ama mrembo Simi ni hatari zaidi. Nani atafunika kwenye kolabo yao? Niambie kwa njia ya comment, na mimi nitaendelea kusogezea update ambazo zitakuwa zimenifikia baada tu ya kuweza kuzipokea.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naomba nikuache na video hizi kutokea Arusha.
Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kutabiri kwa ajili ya maisha yao? Nauliza tena, wangapi wako tayari kutabiri kwa ajili ya maisha yao? Yuko mwanasiasa mmoja, yeye alichukua mbuzi akamtoboa sindano 110, alafu akamzika yule mbuzi akiwa yuko hai anavuja damu. Lakini wakati anafanya hivyo alikuwa anamzika mwanasiasa mwenzake. Mifano iko mingi. Wako watu wananunua magari, unanunua gari, mambo yanaanza, mwisho wa siku gari yako mpya ajali. Wako watu unaolewa, unahangaika, ni ugomvi usiku na mchana, kumbe siku ya harusi wamekuletea zawadi, unaletewa mpaka na marafiki zako night dress, unaipokea, unaivaa. Inafika wakati mmeo anakuona kama mwanaume mwenzake. Wako watu wanaona wivu mtoto wako kuwa msomi, wewe unahangaika mwanao aende, unajikamua, unauza mchicha, unauza nyanya, mwanao aende shule. Kuna mtu anamuonea wivu anapopata mafanikio shuleni. Wako watu hapa tunawafahamu na kila mtu anamjua ya kwamba biashara yake ile sio kawaida, kazindika pale, wewe ukifanya ya kwako haviendi. Na katika mahali hapa hapa tulipo hapa hapa katikati hapa hapa kwenye mnara wa katikati ya Afrika, mahala hapa, mahala hapa, anasema Bwana atapafanya kuwa mahala pa amani. Maana yake Arusha, migomo, migogoro, mateso, ajali, vifo vya ghafla, kuharibikiwa patafutika leo. Naye Mungu atapafanya kuwa mahala pa nini? Nakumbuka amesema ya kwamba utukufu wa mwisho ni mkuu kuliko utukufu wa, unajua maana yake nini? Utukufu waliokuwa nao wakina Mzee Nyerere wakati wanatafuta uhuru wa taifa hili, utukufu waliokuwa nao wazee wetu akina Kawawa, wakina Abedi Amani Karume wakati wanatafuta uhuru huu, utukufu ule Mungu anautambua. Lakini anatuambia leo kupitia kitabu cha Hagai ya kwamba utukufu huu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. Na ijulikane leo ya kwamba Arusha tunaikabidhi mikononi mwa Mungu. Na ijulikane leo ya kwamba Arusha haitazaa mapooza tena. Na ijulikane leo Ya kwamba ajali zinazoua watoto wadogo wa mkoa wa Arusha tumezifuta. Na ijulikane leo, kila mwanasiasa akitaka kuiongoza Arusha atoke kwenye madhabahu ya Mungu, awe ni Muislamu safi, awe ni mcha Mungu safi. Ijulikane leo ya kwamba mila zinazokandamiza wanawake na kuwanyima haki ya kumiliki ardhi tunazifuta, kwa kuwa kila mwanamke ni mfano wa Mungu pia. Tumeelewana jamani?
Leo tarehe 27 mwezi wa 11, kwa mujibu wa katiba yetu na kwa mujibu wa upatikanaji wa uongozi katika njia ya kidemokrasia, ni kuwaruhusu watu kupiga kura, na wanapopiga kura wanashiriki katika kuunda serikali yao. Na sisi tuna serikali za mitaa, kijiji, vitongoji ambazo zinajulikana kama local government, inawabeba mpaka na madiwani. Lakini mgawanyo wa uchaguzi ni kwamba tunaanza na serikali za vijiji, kitongoji na mitaa, alafu baadaye tunakuja kwenye uchaguzi mkuu ambao unajumuisha rais, wabunge pamoja na waheshimiwa madiwani. Ninaweza kusema kwa kifupi kwamba ni zoezi muhimu sana katika nchi yetu linalompa kila mwananchi uhuru wa kushiriki kuunda serikali anayoitaka. Na serikali ya kijiji, serikali ya mtaa, serikali ya kitongoji ndio msingi wa serikali kuu katika nchi yetu, na ndio sehemu ya awali inayompa nafasi mwananchi kusikilizwa kero zake na kupanga mipango ya maendeleo. Hakuna barabara inayojengwa nje ya kijiji, mtaa, kitongoji. Hakuna shule inayojengwa nje ya kijiji, mtaa, kitongoji. Hakuna hospitali inayojengwa nje ya kijiji, mtaa, kitongoji. Kwa lugha nyepesi, hata maendeleo yote yanayopatikana lazima yawe kwenye kijiji fulani. Kwa mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa mtaa ni moja ya nguzo kuu ya maendeleo, ya usalama, lakini kubwa kuliko ndio sehemu ya ushiriki wa wananchi kufanya maamuzi ya kiongozi wa aina gani anataka waongoze. Kwa hiyo naendelea kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Arusha kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura ili waweze kutimiza haki yao ya kidemokrasia ya kumchagua kiongozi wanayemtaka. Si jambo jema kushiriki kazi ambayo hujaajiriwa kuifanya. Mfano tu kwamba mawakala wanalipwa hela, ana posho ya kulinda hizo kura, ana posho ya kuhakiki majina ya wananchi wanaokwenda kupiga kura kwenye hilo eneo, ana mafunzo aliyopewa kutimiza vigezo vya kumfanya awe na utambuzi wa kujua huyu ni yupi na yupi anafaa nini. Lakini kubwa kuliko, wakala huyo amekula kiapo. Ukikaa wewe kufanya kazi ya wakala ambaye hujafundishwa, maanake hujaenda semina kujua. La pili, hujajua taratibu zilizoko kwenye eneo husika. La tatu, hujala kiapo. La nne, hulipwi mshahara wala posho kwa kazi hiyo. Tafasiri nyepesi ni kwamba ulikuwa umeingilia majukumu ya mtu mwingine, na hapo ndipo panapokuwa na chanzo cha migogoro, faraka na mwishowe kutoesha amani ambayo ndio msingi wa mkoa wetu. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi wote tujitokeze tukapige kura, na baada ya hapo tuachie wenye mamlaka husika watatutaarifu nani kashinda, na pale kunapokuwa na malalamiko ziko hatua za kuchukuliwa ili haki iliyokusudiwa na wananchi kupitia kijiji, mtaa, kitongoji ipatikane, lakini pia na haki ya mgombea mwenyewe iweze kulindwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.